Tuko hapa leo kwenye kiwanda cha Baobab na mbia wake DMI kinachotengeneza mita za LUKU. Kwa hivyo dhamira ya safari yangu leo kukagua hapa kimsingi yalikuwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, tumeona tutembelee kiwanda hiki ambacho hapa nchini kinaweza ikawa ni kiwanda cha pili pekee kinachotengeneza mita za LUKU kwa hivi sasa. Sasa kama mnavyojua, unaweza ukasema una umeme unapokuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa, mtu kusema una umeme lazima una mita. Sasa kama huna mita, hata umeme manake huna. Lakini huwezi kuwa na umeme pia kama huna transformer. Umeme unatoka kwenye transformer. Na transformer inaunganishwa na miundombinu mingine ikiwemo nguzo pamoja na nyaya. Sasa haya ni mambo muhimu sana kwenye nishati yoyote ile. Sasa sisi ambao tuna dhamana ya kusimamia masuala haya, kazi zetu pamoja na mambo mengine kufuatilia miundombinu hii. Sasa wamenieleza kwamba uwezo wa kiwanda hiki kuzalisha mita kwa mwezi ni 38,000 mita kwa mwezi. Huo ndio uwezo wao. Kwa maana kwa mwaka wanaweza kuzalisha mita za LUKU 456,000. Capacity ambayo ni kubwa sana hapa nchini. Wakati huo mahitaji yetu sisi TANESCO na REA kwa nchi nzima, mahitaji yetu sisi ya mita za LUKU kwa sasa hivi ni 20,000 kwa mwezi. Wao wana 38,000 kwa mwezi. Kwa ni karibu uwezo wao ni mara mbili ya mahitaji yetu. Leo hii ukifungiwa umeme ukataka uunganishiwe kesho, kulikuwa na kero kubwa ya kuambiwa mita haipo. Na mita zilikuwa zinatoka China. Na ile ifike hapa kutoka China inahitaji mwezi mzima. Kwa hiyo mteja wetu alikuwa anaunganishiwa umeme kisha lipia, lakini anaunganishiwa umeme baada ya mwezi na siku za kuendelea, jambo ambalo ni kero kwa Watanzania. Sasa sisi lazima tulisimamie. Itasaidia sana kuharakisha kuwafikishia umeme wananchi wetu wateja, lakini pili itapunguza gharama. Wameniambia gharama ya mita moja ya LUKU kule nje China kwa sasa ya single phase si chini ya 150,000 shilingi single phase, wakati three phase ni 700,000 mita moja ya LUKU. Wakati ukinunua hapa, wameniambia hawa leo kwamba ukinunua hapa sasa hivi tunanunua, lakini sibidi mtuuzie na mtazungumza itakapofika wakati huo. Wameniambia mita moja ya single phase kwa hapa si zaidi ya shilingi 120,000. Kwa tutaokoa fedha nyingi hapa. Lakini ya three phase hiyo ilikuwa mbaya zaidi. Hawa wanasema wanauza kwa 450,000 kutoka 700,000. Kwa hiyo itapunguza sana gharama kwa shirika letu la TANESCO. Ninachowaomba sasa wazalishaji wote, mkiwemo Baobab mkurugenzi mkuu pamoja na mdau mwenzako, swala la bei, maana yake lazima mpunguze bei sasa hapo mbeleni. Mtazame, kwa sababu sasa mtakuwa mnazalisha hapa hapa, hakuna sababu ya kuwa na bei kubwa. Lakini cha msingi quality. Tusingependa mita zinazolipuka. Mmeniambia mita zenu zina manufaa mengi, lakini zingekuwa imara tutashukuru sana. Lakini manufaa ya mita walizoniambia hizi zina manufaa makubwa matatu kama hizo ndizo, na wataalamu wangu wameziassess wakaniambia, maana niliwatuma wiki iliyopita kabla sijaja hapa, wakaniambia mita hizi zinasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, zinapunguza loss ya umeme unaopotea kwa 30% na zaidi. Sasa hii ni muhimu sana kwetu TANESCO, manager wa TANESCO kuzitumia hizi. Tunataka tupunguze loss, upotevu wa umeme unaopotea. Watanzania kwa siku umeme unakatika mara mbili mara tatu maeneo mengi. Kumbe kuna sehemu umeme unapotea njiani. Sasa mkitumia hizi mita zinasaidia sana kupunguza upotevu wa umeme. Kwa wananchi watapata pia umeme wa hakika kwa maeneo mengi. Lakini cha pili, wizi. Tunapambana na wezi wa umeme kila siku. Lakini kwa mita hizi za LUKU za kisasa, wananiambia ukiigusa tu inapiga kelele ukiwa unaiba. Lakini na mtu kwenye system ina malati kwamba unaibiwa. Tena wananiambia inazuia kwa 99% uwezi wa umeme. Kwa sisi tunadhani teknolojia hii ndio inahitajika kutumika kwa sasa hivi. Na manufaa yake, shirika la TANESCO litaongeza mapato yake, ndio manufaa makubwa, kwa sababu upotevu utakuwa umepungua na wizi hautakuwepo.
Lakini cha pili, utaondoa kero kwa wateja. Maana mteja mwingine analalamika anabambikizwa bei kwa kutokuwa na mfumo wa namna hii. Sasa mfumo huu ukiwepo, maana yake wewe mteja kama umelipa 20,000, jua utatumia hivyo hivyo. Kwa hiyo unalipa na unatumia hicho hicho. Kwa hiyo utapunguza kero sana kwa wateja wetu. Na hii ni kwa wateja wakubwa, wakati na wadogo. Wateja wa viwanda wanalalamika mara nyingi kwamba amekuwa akibambikiziwa bei na shirika letu. Sasa ukitumia luku za mfumo huu, unawahakikishia kwamba wanalipa kulingana na walivyotumia. Kwa hiyo itawasaidia sana wateja wetu kuondolea kero, lakini kadhalika itaimarisha sana pato la shirika letu. Na kwa maana hiyo itaimarisha sana mahusiano kati ya wateja pamoja na shirika letu. Na baada ya kusema niombe sana niagize TANESCO. Niwaombe TANESCO kwa kushirikiana na REA na taasisi nyingine tufanye kazi bega kwa bega kutumia teknolojia hii. Maana teknolojia hii ndio inatusaidia kuondokana na madeni tulionayo, kuondokana na mizigo tulionayo. Tukiwa na wateja wengi wanalipa, tukawajua wanalipa kwa wakati, wanatupunguzia sana mzigo tulionao.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuacha shughuli zake nyingi na kutuweka katika ratiba yake ya kututembelea na kutaka kujua shughuli zetu. Kwa kweli tunathamini juhudi zake katika kutekeleza sera ya Mheshimiwa Rais wetu, Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sera ya kujenga uchumi wa viwanda hapa Tanzania. Kiwanda hiki ni matokeo ya sera bora za kuwawezesha Watanzania kujitegemea kwa kutumia bidhaa za ndani. Baobab Energy System ni kampuni ya wabia wawili, mmoja akiwa Confix and Engineering ambayo ni kampuni inamilikiwa na Watanzania kwa 100% na kampuni ya EDMI Limited ya Singapore ambao ndio wanaohusika na teknolojia hii ya utengenezaji wa mita. Kampuni ya EDMI imekuwa ikifanya biashara na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO kwa zaidi ya miaka 10 na imejenga mahusiano mazuri kutokana na ubora wa bidhaa ambazo imekuwa ikisupply TANESCO pamoja na huduma ambazo imekuwa ikitoa after sale services. Na tumeajiri vijana wapatao 50 kwa kuanzia ambao wanapata mafunzo kama mlivyoona ya shughuli za uzalishaji wa mita. Lakini pia tunatoa mafunzo kwa watumiaji wa bidhaa zetu. Na kwa pamoja tuliona changamoto ambazo TANESCO wanazipata, ndipo tukaamua kuanzisha ubia huu, na lengo zaidi ni kuhakikisha tunakuwa karibu na wateja wetu ambao ni TANESCO na REA ili kuwapa huduma bora zaidi. Kwa ufupi ni kwamba tumesogeza upatikanaji wa bidhaa hii ya mita pamoja na huduma za mita jirani zaidi na TANESCO. Lengo likiwa ni kuwawezesha TANESCO kupunguza gharama za uhifadhi na usambazaji wa mita, kwa sababu kwa sasa wataagiza kiasi kile tu ambacho wanahitaji na sio mahitaji ya mwaka mzima kuyahifadhi store na kuzisambaza mikoani. Kwa maana hiyo TANESCO wanaweza wakawa wanaagiza mita na kutuambia peleka Kigoma mita 200, 300 kulingana na mahitaji. Kubwa zaidi miongoni mwa changamoto za TANESCO ilikuwa ni mita ambazo zinakuwa zimeharibika. Sisi hapa tupo tayari kuwasaidia kufanya repair na kuzirudisha mita hizo katika matumizi ya wateja. Nawashukuru sana na kwa hayo nasema asanteni sana.